Seliani hapa Ngaramtoni Arusha. Katika wiki ya afya ya kinywa na meno kuna vitu mbalimbali tutavifanya kama vile ambavyo vinafanyika maeneo mengine kote hapa Tanzania. Kutakuwa na elimu kwa umma ambayo tumejipanga kuifanya na kuihamasisha umma juu ya afya ya kinywa na meno kwa ujumla. Ya, hayo ndio mambo tutayafanya pamoja na shughuli za kawaida za kliniki.
Nini maana sasa ya kinywa na meno?
Kinywa ni kiungo ambacho kiko kwa binadamu ambacho unatumia kuongea, kula, na katika kinywa ndani tuna pamoja na nyama za kawaida, lakini tuna meno ambayo ni kiungo kikubwa sana, tunatumia watu kutafunia, muonekano mzuri ya. Kwa hivyo tunaongea kuhusu afya ya kinywa na meno kwa sababu kama viungo vingine vya mwili na vyenyewe vinashambuliwa na magonjwa na watu wengi hawana mwamko mzuri kuhusu afya ya kinywa na meno. Kwa hivyo wiki hii inahamasisha watu sasa warudishe mtazamo mzuri kwenye afya ya kinywa na meno. Kwa kufanya hivyo sasa watakuwa wamejielimisha juu ya magonjwa mbalimbali, namna ya kujilinda na magonjwa ya kinywa na meno, watakuwa wameboresha maisha yao. Labda naweza tu kueleza kwa ufupi magonjwa ya afya ya kinywa na meno. Kuna magonjwa ya fizi ambayo inashambulia fizi. Utaona fizi zinavimba, zinatoa damu, na kama zikiachwa mwishowe hulegea na kutoa. Lakini katikati hapo kuna maumivu mengi tu ya hapa na pale ambayo inaweza kumpata mtu, unaweza kupata jipu kama matibabu hayatafanyika vizuri. Lakini pia kuna kutoboka kwa meno ambayo ndio shida kubwa ya watu wengi. Wanaishi na meno, wengi wanaishi na meno ambayo yametoboka. Na visababishi ni kula vyakula vyenye sukari kwa wingi. Mara nyingi unapotumia kwa wingi mara nyingi vyakula vya sukari vinasababisha meno yako kutoboka. Na namna gani unaweza kuepuka meno yako yasitoboke? Ni kupunguza vyakula vya sukari, jambo la kwanza, lakini pia kusafisha meno yako walau mara mbili kwa siku kwa kutumia dawa ya meno yenye madini ya fluoride. Hii ni jambo moja. Lakini kwa mgonjwa wa fizi unatakiwa sasa kusafisha meno yako kwa ufanisi. Watu wengi wanalalamika kwamba wanasafisha meno yao lakini bado harufu mbaya saa nyingine inatoka mdomoni au meno yao yanatoa damu. Ya, ni kujitahidi sasa kujifunza na kuchukua fursa ya wiki hii ya afya ya kinywa na meno kuhakikisha unajielimisha vya kutosha. Hii wiki inapofika kilele chake tarehe 20, basi walau unafahamu namna ambavyo unaweza kuepuka changamoto mbalimbali hususan ulizonazo za afya ya kinywa na meno.
Okay, nini sasa wito wako kwa jamii kuhusiana na magonjwa ambayo yanatokana na kinywa na meno?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba magonjwa ya kinywa na meno mengi hasa haya makubwa, kwa mfano magonjwa ya fizi, magonjwa ya kutoboka kwa meno yanaweza kudhibitika kwa 100%. Kwa hivyo niwahamasishe wananchi wachukue fursa ya wiki hii kujifunza ili waweze kuepukana na magonjwa ya kinywa na meno. Kunaweza kuwa na fursa nyingi kulingana na mahali na mahali. Kuna wengine wanaweza kutoa huduma za bure labda wakati huu wa maadhimisho, wajitokeze wanaposikia fursa kama hizo kwenda kupata uchunguzi, ya. Na wengine wanaweza kuwa na bahati, ya, wanaweza kuwa na magonjwa labda ya saratani, ikawa ndio mara ya kwanza linagundulika siku hiyo, na ukapata matibabu sahihi na ukaongeza maisha yako kwa ujumla.
Dokta, hebu ijuze jamii siku hiyo ya maadhimisho ni vitu gani ambavyo mtavifanya?
Kwa ujumla, kutokana na matukio mbalimbali nchi nzima kutokana na matukio mbalimbali, lakini mara nyingi huwa ni elimu kwa umma na kufundisha namna ambavyo watu wanaweza kusafisha meno yao vizuri, maana tunajua ukisafisha meno yako vizuri sawa, pamoja na mambo mengine, lakini kwa kiasi kikubwa utakuwa umeepukana na magonjwa ya meno. Kwa hapa kwetu tumechagua shule, bado tunamalizia mawasiliano nao, lakini tutakwenda shuleni, tutawafundisha watoto wa darasa la 4 namna ambavyo wanaweza kutunza vinywa vyao vizuri, kusafisha meno yao vizuri, na walau kuona namna sahihi ya usafishaji wa kinywa na meno kwa ujumla.